Na serikali ya Kenya inaendelea na zoezi linaloibua utata la kuwahamisha maelfu ya walowezi ambao inasema wamekuwa wakiishi katika msitu wa Mau kinyume cha sheria. Msitu wa Mau ni chanzo cha maji kwa mito na maziwa mengi katika eneo la Afrika Mashariki, na wakazi hao wengi kutoka jamii ya Kalenjin wanalalamika kwamba walidanganywa na matajiri waliodai kumiliki ardhi hiyo na kuwauzia na hata kuwapa vyeti vya umiliki ambavyo sasa vimebainika kuwa bandia. Na huku zoezi la kuwafurusha likiendelea, serikali inashutumiwa kwamba haijawafungulia mashtaka wahalifu hao wala kuwapa fidia waathiriwa, kama inavyoeleza ripoti ya mwandishi wa Sauti Amerika John Diso inayosomwa na Sunday Shomari.
Samuel Toit ameishi katika msitu wa Mau kwa miongo mitatu, lakini polisi walipowasili mapema mwezi jana, anasema waliharibu mashine yake ya kusaga unga ambayo aliitegemea kugharamia maisha ya wake zake wawili na watoto wao wa kiume 14.
Wanalete na lori, wakifika tu hapa ndio wanamwaga, wanaanza kutawanyika. Wakikupata unapata siku hiyo.
Polisi hata hivyo wanakanusha kwamba walitumia nguvu kupita kiasi walipoondosha walowezi wapatao 12,000 kutoka msitu huu wa Masai Mau. Hii si mara ya kwanza kwa walowezi kufurushwa. Serikali ya Kenya inasema walowezi wamekuwa wakiishi kwenye msitu huu kinyume cha sheria na kutishia hali ya maisha ya watu wengi wa Afrika Mashariki wanaotegemea.
Let the world realize the moment we look at.
Ni vizuri ulimwengu ujue wakati tunajali maslahi ya wachache na kupuuza maslahi ya walio wengi ambao kwa hakika wako katika nchi kadhaa, kwa sababu tunazungumzia hata nchi kama Misri na Tanzania, basi hiyo ni hatari. Mabadiliko ya hewa tunaojaribu kudhibiti yatatupiku.
Msitu wa Mau ni chanzo cha mito mingi ambayo maji yake huishia ziwa Victoria, ambalo ni chanzo cha mto Nile ulio mrefu zaidi na tegemeo kuu la Misri, Ethiopia na Sudan kati ya nchi zingine. Lakini kuanzia miaka ya 90, takriban robo ya msitu huo imeharibiwa kwa ukataji miti na ulowezi. Walowezi wanasema walilipia vyeti bandia vya mashamba bila kujua kwamba havikuwa halali. Na hata ingawa serikali inaendelea na zoezi la kuwafurusha walowezi hao kutoka kwenye msitu wa Mau, haijatoa ridhaa yoyote wala kuwashitaki wale waliowauzia ploti hizo kwa kutumia hati bandia za kumiliki ardhi. Wimbi hili la kuwafurusha watu limeibua uhasama wa kisiasa na hali ya taharuki kati ya jamii za Kalenjin na Masai.